Bana ulipo tupo, hii ni Meru24 Channel, sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko, moja kwa moja mpaka Fresh Spring Fellowship Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Bana, kila itwapo leo pale tumezidi kuona vitu vingi sana vya kutujenga, vya kutufanya sisi tuzidi kutembea kibabe, lakini pia vya kuzidi kutuimarisha katika maisha yetu. Sasa moja kati ya kitu usichokijua ni kwamba katika maisha yako kila siku unavyojiona wewe, unaweza ukajiona uko sawa, unapambana sana ili kusudi tu uweze kujikwamua kwenye masuala ya kiuchumi, lakini kuna watu wao wameweka kambi kabisa, ni bora ama ni heri wao wafe kabisa kuliko wewe ufanikiwe kwenye maisha kabisa. Wapo radhi kabisa wao watoke wai ama watumie gharama yoyote ile kwenye maisha ili kusudi tu wewe usiweze kupiga hatua kimaendeleo, ubaki wa chini, uzidi kuombaomba na vitu kaa hizo. Nani kazungumza? Ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Wacha tumsikilize huyu hapa.
Nani anayenisababishia mimi nishindwe kufikia ile hatima ambayo Mungu aliniandikia kwenye kitabu?
Yes. Amen. Amina.
Nani aliyenifunga? Nani anayefanya nishindwe kwenda kwenye kilele cha mafanikio yangu?
Nani huyo? Amen.
Najiona kabisa si mimi, mimi sio huyu, haya sio maisha ninayoyapenda, hii sio hatima yangu, haya sio matokeo.
Ndio. Hey. Sio. Sio.
Mimi najiona bilionea, najiona kiongozi, najiona nabii, nimeitwa na Mungu, lakini kwa nini siendi viwango vya juu?
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kwa nini?
Kwa nini siwi mkubwa? Kwa nini nimekwama mahali?
Hey.
Kwa nini siongezeki?
Ndio. Yes.
Kwa nini sibarikiwi?
Amen.
Nimeandikiwa haya au haya ninayoyapitia nimelazimishwa na watesi wangu.
Yes. Amen. Amina.
Kuna watu ambao maisha wanaoishi sio yale Mungu aliyowaandikia kwenye kitabu cha hatima yao.
Amen. Amina.
Daudi anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika, na habari zangu ziliandikwa katika kitabu
Amen. Yes. Yes.
kabla sijawa hivi nilivyo.
Amen.
Kwa hiyo unaposoma kile kitabu unajua ulichoandikiwa na unaanza kupambana.
Amen. Amen.
Hapa nilipo sio pa kwangu, kuna mahali natakiwa kuelekea, na kuna kibali kutoka kwa Mungu, kuna mpenyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu wa kutoka hapa nilipo na kuiendea ile hatima niliyoandikiwa na Mungu kwenye kitabu changu cha hatima.
Amina. Amen. Amen. Yes. Amina.
Haiwezi ikatokea ukauchukia tu umaskini.
Yes. Amen.
Ni lazima umaskini sio sehemu ya maisha yako.
Amina. Yes.
Haiwezi ikatokea ukauchukia uchawi.
Yes.
Ni lazima wewe sio mtu wa kukwamishwa na kitu kinaitwa uchawi.
Amen.
Unaona kabisa maisha yangu sio kitu cha kawaida, yaani kuna mazingaumbwe fulani yaliyofanyika yanayonikwamisha, kwa sababu naona mpenyo, lakini ndani ya muda mfupi mambo yanabadilika.
Yes. Yes. Amen.
Lazima kuna mtu anacheza na mimi. Kuna nguvu za kichawi, kuna nguvu za giza mahali ambazo ndizo zinazonizuia kuwa jinsi Mungu alinikusudia niwe.
Amen. Zipo. Yeah. Yes. Amen.
Na kwa kuwa umekimbilia kwenye madhabahu, Mungu lazima akutoe mahali ulipokwamia.
Abba. Amen.
Liko jambo ambalo walio kinyume changu wamelifanya, na ndilo linanikwamisha,
Hey. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
na ndilo linalonizuia.
Amen. Yes. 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 Yes.
Hilo jambo ni lazima nishughulike nalo.
Ndio. Amen.
Kuna watu wana jitihada sana.
Ndio.
Hizi jitihada zako za kuhangaika, unasikia huku katokea mchungaji, huku katokea, unakimbilia kule, sio za kwako.
Amina.
Ni hatima yako unaipigania.
Yes. Amen.
Ulishajiona kabisa hapa nilipo sio sehemu ya maisha yangu, hivi nilivyo sivyo nilivyokusudiwa na Mungu.
Sio. Sivyo.
Unajiona kabisa kiwango hiki cha fedha ninachokitafuta Ninachokipata sio kiwango changu, sio malipo ya level zangu.
Amen. Yes. Yes. Sio. Amen.
Ninapaswa kupata zaidi.
Ndio.
Mungu hajakukusudia upate chini ya kiwango, upate kipato ambacho kina upungufu wa kutimiza mahitaji yako ya kila siku.
Ehe. Hapana. Yes. Hapana.
Kuna watu wanajibana sana kimaisha.
Amen.
Hawezi kula anachotaka, hawezi kuvaa anachotaka, hawezi kuendesha gari analotaka, hawezi kujiishi kwenye nyumba, haishi maisha yake.
Yes. Amen. Hawezi. Amen.
Anaishi maisha ya kugandamizwa na watu.
Amina.
Yaani unaona kabisa haya sio maisha yangu.
Sio.
Ukishapata ufahamu wa namna hiyo, huwa na uhakika kuna muhuri mwekundu ndio uliokushikilia pale.
Ndio. Yes. Amen.
Na inawezekana muhuri uko katika familia.
Ndio.
Leo tunadili na mambo ya kifamilia.
Yote.
Kwa hiyo chochote kilichoshikiliwa kwenye kitomvu cha familia, leo kitomvu kinakatwa, kinachinjwa
Chochote. Amina.
na upanga unaokata kuwili.
Ndio.
Kichinjwe au kiachwe hivyo hivyo,
Kichinjwe.
ni lazima tukung'oe kwenye kitomvu cha familia kinachosababisha maafa katika maisha yao.
Amen. Ndio. Amen.
Na Mungu amenipaka hayo mafuta niweze kukusaidia.
Asante Bwana. Amen.
Na kuambia hivi, nimepakwa mafuta nije nikusaidie.
Amen.
Narudia nasema hivi, ukiniona nimesimama hapa ninaagiza.
Ay, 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 ay.
Nimetumwa nikutoe mahali nikupeleke mahali.
Amen.
Na utaenda, utake usitake utaenda.
Nitaenda.
Na yule asiyetaka wewe uende, biashara yake tunamaliza mchana wa leo kabla ya saa 6.
Yoyote. Ay, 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 ay.
Biashara imalizike au tuache hivyo hivyo?
Imalizike.